Kama ukikataa kufanya usafi utapokea adhabu kubwa sana. Sasa basi, nachokushauri fanya usafi katika hichi chumba.
Adhabu? Acha tu niwe mjinga, nikijifanya najua sana hapa nitakufa. Ngoja niangalie kwanza uzito wa chumba. Kina uchafu kiasi gani? Kikiwa kichafu sana sisafishi. Kikiwa kina uchafu ule wa kuvuta tu pia umeondoka, nitasafisha.
Yeah, mama kisiki, yeah.
Shit, come on. Upala. Mbona nimemuona ile jitu ambalo limeninywa mimi kipala? Nakuuliza. Mbona kichumba anakaa mtu wa midamu mdomoni? Sifanyi usafi. Na huyu bwana mkubwa aliyepo humu nilikuwa nikimtafuta kwa sababu ndo kaninyoa upala bila kupenda. Ikichumba nakipiga moto leo dogo, unaelewa eh? Mimi ni sela, mtoto atemeke. Oi oi. Nikishika mawe ya lelini arudi nyuma. Achoma moto ikichumba. Uzuri kajileta mwenyewe. Twende kwa huyo bi mkubwa, sijui mke wake huyu mwenyekiti. Twende nikamchane. Namwambia siwezi kusafisha chumba cha aliyeninyoa kipala. Never give up man.
Mwanangu, kaa tulie. Kwa hayo ulionielezea imetosha. Naomba utulie nyumbani kwa sababu hapa nyumbani hujaua. Sawa? Akija atanikuta, nitaongea naye mimi.
Mama, mimi hata kama aje asije, mimi siwezi kurudi kwa yule mwanaume.
Haina shida mwanangu. Ingia ndani upumzike. Mdogo wako akuandalie maji uoge, akupe na chakula cha mchana ule upumzike. Sawa?
Sawa.
Haina shida.
Yeah, mama kisiki, yeah. Yeah, mama kisiki, yeah.
Wewe Mkolosai? Kaka.
Mama kisiki, yeah.
Yeah. Ah, ndugu yangu. Unalala mpaka saa hizi?
Ah, ndugu yangu si unaelewa tena kiangazi, hatulimi siku hizi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Ndugu yangu, wacha nicheke kwanza maana nina furaha. Wewe ngoja nicheze kidogo. Wewe, hapo unaponaje? Ndugu yangu Mkolosai, kule ulikoniagiza mimi nimefika. Na namshukuru Mwenyezi Mungu wamenipokea vizuri sana. Na kwa uzuri nimebahatika kuongea na mama yake na mjomba wake na yule binti. Na mambo yameenda vizuri kabisa. Lakini sijapewa jibu la moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya ndugu hawakuwepo. Sawa. Kwa hiyo inanibidi uvute subira kidogo. Si unanielewa ndugu yangu? Uvute subira kidogo, twende tukapokee majibu. Either watu tuende sisi au watuite wao.
Mke mkubwa wa mtawala wa kijiji hichi, Kile ulichoniagiza nimekitekeleza, lakini huyu bwana amekataa kata kata, hawezi kufanya usafi.
Kwa nini umekataa oda yetu?
Kwa sababu chumba kichafu kina vumbi, yaani mule ndani unaweza ukasema labda pengine yuko Montadi au Stizo wanaimba singeli, wanatimu watu vumbi. Chumba kinatoka vumbi chenyewe hata kama hakuna mtu. Lakini mwisho wa siku achana tu na vumbi lake. Kuna kiumbe kipo mule ndani mule, kina sura ngumu kweli kweli. Wakati nawasili katika hiki kijiji kilipita kikanikaba mie. Baada ya kunikaba kikaninyoa kipara. Kile kiumbe nimekikuta katika kile chumba. Naanzaje kufanya usafi mimi? Kwa nini hawezi kufanya usafi eh? Nauliza yeye usafi hauwezi.
Chagua moja kati ya haya mawili. Ukafanya usafi au tukamwambia mume wetu kwamba utishika makalio na kutudhalilisha kule.
Lakini kwa maongezi yale ambayo tulikuwa tumeongea pale na yule mama, inaashiria kabisa majibu yatakuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, kinachopasa hapo wewe uandae kiuno.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Lakini nilikutana kijana mmoja anaitwa Kazungu. Alichoniambia yule binti ni mpenzi wake, na mbaya zaidi yule binti ni mjamzito. Yaani maanisha na mimba yake. Alichoniomba niachane na yule binti kwa sababu anampenda sana. Mimi nilichokiwaza sasa ni bora tuangalie binti mwingine.
Sasa hapo ndo pabaya. Mmenielewa jamani? Haba nizungumze kitu kimoja. Nyie chukueni nafasi kama vile labda nyinyi wazazi wangu, mama zangu. Nikiangalia sura ile pale kama Nyangemba, mama yangu mwenye copyright mwenye shavu limeshuka kama Nyangemba haki ya Mungu. Lakini wewe nikikuangalia kama bibi yangu Nyasozigwa. Lakini wewe nikikuangalia kama shangazi yangu Nyamakangana. Nikirudi hapa kama Nyankumba haki ya Mungu. Macho yale ya Nyankumba mwenyewe haka nakula ogolo kipindi hicho. Simameni kama mimi hapa mtoto wenu. Mkienda kumwambia yule Kilonga anaga msalie mtume. Mtu kama anashona sanda kunishona mimi nikiwa hai hashindwi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo naombeni jamani hapo mnitetee, msiende kumwambia mme wenu wala ili swala la kufanya usafi pale ndani msiniambie mimi nikafanya. Dogo janja si yupo si sela jamani wauni.
Odi. Odi.
Karibu. Baba karibu.
Mama, shikamoo.
Maba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Za hapa nyumbani?
Ni nzuri. Mbona unatembea na shoka?
Ili shoka nilikuwa napita bondeni hapo chini. Hivyo nikaona nije nalo hapa. Mama, nimemwijia mke wangu. Nadhani yuko hapa kwako.
Ndugu yangu, mi kabla yote naomba nikuulize swali. Sawa, hayo ulioambiwa yote, wewe umeshawahi kuonana na yule binti mkazungumza?
Kiukweli yule binti sijawahi kukutana naye, sijawahi kuongea naye chochote.
Kwa nini?
Kama unavyofahamu, mimi nilifuata mila na desturi, maadili ya dini na maadili ya wazazi pia. Sikutaka kuongea naye yule binti, ndio maana nikakutuma wewe kama mshenga.
Hivyo bado una uzamani kiasi hicho? Kaka, huwezi kumuinda mnyama ikiwa hujui mbio zake. Akili za kupewa changanya na za kwako. Sawa? Na watu wawili wanapogombania tunda moja, kila mmoja anaenda kwa nahau na maneno yake mazuri. Je, kama yule anakudanganya anamtaka yeye?
Ni lazima uchague moja kati ya hao mawili.
Ashi, ashi. Hii inaonekana mko serious. Tena nyoa nasemaga wanawake wakiwaga na roho zao mbaya, wakiamuaga wanaamua kweli kweli. Msiende kumwambia mzee Kilonga mshasuka kaniua. Mimi bado nataka ugali na mlenda mwenzenu, msinione hivi. Mimi nimekubali kwenda kufanya kazi ya usafi katika kile chumba cha mwenye sura ngumu. Shajikanyaga bwana. Sema na wewe mwanangu wewe. Wewe chawa wewe. Dar es Salaam wangu unaitwa Doto Magari au Mwijaku. Na labda niwaambieni tu nyinyi wake wa mwenyekiti. Msijione mko wa nne, nyinyi mko wa tano. Wa tano nani? Mtajua baadaye.
Wake watano amemaanisha nini?
Pengine mume wetu atakuwa ameongeza mke mwingine, maana mnajua tabia ya mume wetu.
Sidhani kama aliweza kuongeza mke wa nne,
Huyo watano angeshindaje kututambulisha?
Tuachane na hayo. Hebu tuendeni nyumbani.
Mke wako? Mke wako amekuja huku kwangu?
Mama, kama unavyonijua, huwa sipendi kuongea sana. Namtaka mke wangu.
Mke wako hajaja hapa kwangu.
Sasa basi, kama hutaki kunipa mke wangu, chakula cha usiku utanipikia wewe.
Wewe anakuongopea, wewe una uhakika?
Hapo kweli nimekupata na nimeelewa unamaanisha nini.
Ninachokushauri sasa, ndugu yangu, mtafute wewe yule binti, muonane. Yeye ndo akuthibitishie wewe, ndo upate uhakika. Si unanielewa?
Nitafanya hivyo, na sio kwamba labda kwa muda mwingine, hapana. Muda huu nimtafute Feti, kwa sababu muda huu unavyohisi atakuwa shambani. Asipokuwa shambani basi kisimani, asipokuwa kisimani basi atakuwa porini anachanja kuni. Kwa mimi nimtafute kwa kila kona zile hadi nimpate, alafu ndo niujue ukweli kabisa kuhusu huyo jamaa.
Haina shida ndugu yangu. Mimi mwenyewe nilipitia tu hapa nikuletee ujumbe niliotoa nao kule. Sasa hivi acha nielekee shamba, tutaonana baadaye.
Haina shida.
Mbona unanikosea sana adabu?
Sikukosei adabu kwa sababu mahali zangu hakuna wa kunipa. Tofauti na hapo, utakuwa mke wangu wa pili.
Unasemaje?
Unanipiga wewe mimi?
Unaniangalia nini? Hebu ingia ndani. Ingia ndani.
Koma. Doto magari we shobo tu. Hujui kilichokuwa ndani huko? Au ndo kiponza? Sema nini? Vitu vingine visivyokuhusu usiviingilie. Acha mwanaume nionyeshe wanaume. Lakini moyo unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Let's go Chuni.
Ah, mke wangu. Ni swala dogo tu mimi na mama mkwe limetokea hapa. Ah, samahani mama, mke wangu tayari nimeshamuona, hivyo unaweza ukaturuhusu tukaondoka. Eti mke wangu, twende nyumbani.
Mume wangu, nilikuwa naomba nikae nyumbani hata siku mbili tatu alafu nitakuja.
Unasemaje wewe? Eti mama, wewe hujapenda mimi kwenda na mke wangu? Ah, mama tayari amekubali. Wewe twende tu mke wangu, hata usiwe na shaka kabisa. Sawa eh? Twende mke wangu, twende.
Kisiki. Yeah, mama kisiki. Yeah, mama kisiki. Yeah, mama kisiki. Yeah, mama kisiki. Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima. Ah, oh, kisikie, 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 kisikie. Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Bora ucheze na yeye kuliko kuchezea mali zake. Ukitaka ugomvi na yeye, kisikio ndo fani yake. Cheza cheza mwaya, usije chezea.